Mtazamaji wa M24 Online Media, ni masikitiko makubwa kwa wananchi wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya kufuatia kifo cha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbarali Francis Mtega. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo amesema: nimesikitishwa na taarifa za kifo cha mbunge wa Mbarali Mheshimiwa Francis Mtega kilichotokea leo asubuhi huko Chimila, Mbarali. Mheshimiwa Mtega atakumbukwa kwa jitihada zake katika kuwatumikia wananchi wa Mbarali na miaka yake ya utumishi katika sekta ya afya. Natuma salamu za pole kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, wabunge wote, ndugu jamaa na marafiki na wananchi wa Mbarali. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, amin. Hiyo ni salamu ya rambirambi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa familia, ndugu jamaa na marafiki na wananchi wote wa Mbarali mkoani Mbeya ambao wameondokewa na mbunge wao Mheshimiwa Francis Mtega. Lakini tujikumbushe kwamba Francis Mtega aliibua hoja katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo ilikuwa ni Mei 11 mwaka 2023, ambapo aliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lisimame na liweze kujadili mgogoro uliopo kati ya wananchi na askari wa TANAPA katika eneo la Mbarali. Na hii tujikumbushe namna jinsi alivyozungumza mwezi mmoja uliopita kabla ya kifo chake, akichangia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo la bajeti ya mwaka 2023 2024. Hii ni M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Mheshimiwa Francis Mtega, mbunge wa Mbarali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa mujibu wa kanuni ya 54 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lisimamishe mjadala ili liweze kujadili hoja jambo halisi la dharura na lenye manufaa kwa umma. Mheshimiwa Spika, jimboni kwangu Mbarali kuna mgogoro wa tangazo la serikali namba 28 ambalo lilijumuisha vijiji 33 kwenye hifadhi bila kushirikisha wananchi. Lakini serikali ilifanya mchakato na kuviondoa vijiji 27 na vikabaki vichache tu kwenye hifadhi na baadhi ya vitongoji. Na tulipewa maelezo na maelekezo mahususi kwamba mchakato unaendelea ndani ya serikali, kwamba wanaainisha mipaka mipya, wanafanya uthamini wa mali za wananchi na baadaye watalipa fidia na kuwahamisha rasmi. Sasa kwa vile maeneo yale yaliyobaki ndani ya hifadhi ni muhimu sana kwa uchumi wa Mbarali na ndio tegemeo kubwa la kilimo cha mpunga, hivyo tuliomba serikali yetu sikivu kwamba turuhusiwe tuendelee kulima maeneo yale na matumizi mengine hadi hapo mchakato ndani ya serikali utakapokamilika na kupewa tangazo jipya baada ya mipaka mipya kuainisha. Mheshimiwa Spika, cha kushangaza, hivi karibuni tarehe 6 mwezi wa 5 imefika helikopta kijiji cha Mwanavala na watumishi wa TANAPA wamevamia wananchi, wameanza kuwapiga, kuwashambulia na kupora mifugo ng'ombe 250. Sasa yule mfugaji aliyesarenda na kuachia mifugo yake ameathirika kisaikolojia, anataka kujinyonga. Wananchi wana kazi kubwa ya kumshikilia muda wote ili asitekeleze azma hiyo. Na kuna kijana mwingine ambaye yeye alikomaa kutetea mifugo yake isiporwe, Aliambulia kipigo cha hali ya juu sana mpaka alilazwa, na nina picha kwenye simu hapa, Mheshimiwa Spika, zikiwa displayed kwenye skrini hapo, nina hakika waheshimiwa wote mtatokwa na machozi. Walikuwepo akina mama wamevuliwa nguo zote, wamebaki utupu, wamechukua panga wanaweka kwenye moto, wanababua mwili wote, na waliendelea kupigwa na kuteswa. Wale wananchi wanamshukuru rubani wa ile helikopta kwamba ndo yeye aliona huruma akaanza kuamlia na kuwaambia waache, waache, wasiwaue. Na baadaye kwa hasira wakapiga risasi na kuua mbuzi wawili na mbwa watatu pale pale. Sasa vitendo hivi kama serikali haitachukua hatua za haraka, kwa kweli
Waheshimiwa wabunge, nipeni nafasi ya kumsikia. Mkipiga makofi simsikii.
vitendo hivi vinaleta taharuki kubwa sana. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kule wameumia sana, waheshimiwa madiwani wanaumiza vichwa, hawana cha kuwaambia wananchi, na vile vile imechonganisha wananchi na serikali yao, wanashindwa kuiamini. Kwa hiyo hali ni mbaya sana. Majina ya waliojeruhiwa, mmoja anaitwa Goliama Chim.
Mheshimiwa, malizia hoja yako. Malizia hoja yako. Unataka bunge lifanye nini?
Mheshimiwa Spika, hivyo ninaomba kutoa hoja ya kuahirisha mjadala unaoendelea sasa ili kujadili jambo hili la dharura ambalo linaendelea jimboni kwangu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Asante.
Waheshimiwa wabunge, hoja itaungwa mkono nikishajiridhisha kama ni ya dharura au hapana. Ndio utaratibu wa kanuni zetu. Mheshimiwa bunge, amesimama hapa Mheshimiwa Francis Mtega, mbunge wa Mbarali, akitumia kanuni ya 54 akitoa maelezo ambayo sote tumeyasikia yanayoeleza kwamba kuna jambo la dharura ambalo angependa bunge liahirishe shughuli zake lijadili jambo hilo. Sasa ametoa maelezo kwa kirefu, nadhani sote tumemsikia, sina haja ya kuyarejea, lakini kwa sehemu jambo ambalo amelizungumzia hapa, nafikiri wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akijibu maswali yaliyokuwa yameelekezwa kwake, ameeleza kuhusu utatuzi wa migogoro kwenye maeneo ambayo wananchi wanapakana na hifadhi. Sasa ametaja baadhi ya maeneo hayo, na mimi siwezi kusema kama nilimsikia katika hayo maeneo kama Mbarali imetajwa au hapana, lakini ni dhahiri kwamba changamoto iliyoko Mbarali ni sehemu ya yale aliyokuwa anasema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yako maeneo ambayo kuna migogoro kati ya hifadhi na wananchi. Sasa taarifa alizozitoa Mheshimiwa Mtega, na nadhani ndio maana waheshimiwa wabunge wengi baada ya yeye kusema anaomba bunge lijadili na kutoa hoja, mmesimama wengi kuashiria kwamba taarifa alizozitoa zinahitaji hatua za ziada ambayo waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Inahitaji hatua za ziada kuliko zile za kawaida ambazo huwa zinachukuliwa. Lakini hata hivyo, kabla sijampa nafasi kwa mujibu wa kanuni zetu sasa, kwa sababu kwamba jambo ni la dharura, kuna changamoto kubwa ambayo yeye ameieleza na maelezo ambayo sina haja ya kuyarejea, na kwamba inahitaji hatua za ziada, ndio inahitaji hatua za ziada. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa wakati akijibu swali, kwa sababu alijibu kwa ule ujumla na sasa yupo, hebu nimpe nafasi kidogo, alafu nitatazama kama hilo jambo nilitoe kwenu tujadili ama tutakuwa tumemwelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikupe nafasi uzungumzie hiyo hoja ambayo ameisema Mheshimiwa mbunge wa Mbarali.
Mheshimiwa Spika, serikali imemsikia mbunge wa Mbarali akizungumzia changamoto ambayo serikali ilishatoa maelekezo tulipofanya ziara kwenye eneo hilo. Kwanza ni msihi asisitishe shughuli za bunge, lakini pia niwaombe waheshimiwa wabunge mliounga mkono tusifanye hivyo kwanza. Nawaomba hili kwa sababu najua jambo hili ni nyeti na linaonyesha kwamba lina changamoto, na hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya mie Alhamisi iliyopita kuja hapa na kutoa kauli maalum juu ya eneo hilo. Lakini leo pia kupitia swali la Mheshimiwa Mwikwabe Waitara pamoja na Mheshimiwa Cherehani nimelitolea ufafanuzi na nimeweka commitment, ahadi ya kwenda kutatua tatizo hilo. Naiagiza Wizara ya Maliasili sasa, popote walipo, waziri, katibu mkuu, mtendaji mkuu wa TANAPA waende mkoani Mbeya kukutana na mkuu wa mkoa, kwa kuwa
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani kidogo. Waheshimiwa wabunge, naomba tumsikilize kwa sababu nadhani maelezo yangu mmeyasikia. Wakati nikimpa nafasi. Mtupe nafasi tumsikilize, alafu tutapiga makofi mwishoni. Inanisaidia mimi kufanya maamuzi juu ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
tulipokuwa wilayani Mbarali na kutoa maelekezo ya vijiji vyote ambavyo vilikuwa na mgogoro wa GN 28, ambako kulikuwa na vijiji zaidi ya 32. Baada ya mapitio kuona yale maeneo kama je yanatija kwa wakulima au yanatija kwa hifadhi, tuliridhika kwamba vijiji 27 havina tija kwa hifadhi, na tukaruhusu vijiji hivyo viachwe, wananchi waendelee kwa kilimo. Vijiji vingine vinne, vitano hivyo vilikuwa kwenye eneo oevu, na tulikubaliana kwa pamoja, wawakilishi wa wilaya, uongozi wa mkoa na TANAPA, kwamba vijiji hivyo viachwe kwa muda huu, kwa sababu tayari walishaanza maandalizi ya kilimo, waendelee na kilimo mpaka mazao yatakapoiva, huku serikali ikifanya tathmini. Itakapokamilisha tathmini, sasa wataambiwa waondoke waende kwenye maeneo ambayo pia yameelekezwa na watakuwa wameshalipwa fidia yao. Hao ambao mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba sasa wanaondolewa bila kufuata maagizo yale. Kuna maagizo pale kwamba wananchi wale wabaki maeneo yale, walime mpaka mazao yatakapoiva, watafanyiwa tathmini, pande zote zimeridhika na tathmini, ndipo watapewa nafasi ya kuondoka. Lakini vijiji vitatu hivi ililazimika viondoke kwa sababu viko kwenye eneo kabisa kabisa ambalo linatoa maji. Maelekezo haya tuliyatoa, tulikutana na wananchi, tumezungumza nao kwenye mkutano wa hadhara, wananchi walifurahi. Najua wale walioambiwa waondoke moja kwa moja hawakurika, lakini vijiji vitatu, lakini vijiji 27 viliruhusiwa kubaki kwenye maeneo yao kwa ajili ya hili, na maliasili wanajua. Sasa ili mradi mheshimiwa mbunge ameeleza kinachoendelea, kwanza ni mwahidi kwamba serikali tunachukua hatua mara moja ya kwenda kwa kumwagiza waziri, katibu na timu yake ya wizara pamoja na mtendaji mkuu wa TANAPA waende pale, na wakupaswa kufanya hilo bila kumconsult mkuu wa wilaya ambaye anajua agizo, mkuu wa mkoa ambaye anajua agizo, na kwa maana hiyo tutafuatilia maeneo yote hayo ili tuweze kuchukua hatua muhimu ili kukabiliana na hayo. Kwa ni wasihi waheshimiwa wabunge kupitia mbunge wa Mbarali kwamba tunaomba muwe watulivu wakati serikali inachukua hatua hiyo. Hata hivyo, tayari nilishawaita wizara, Bodi ya TANAPA na watendaji wa TANAPA kesho saa 2 usiku kuja ofisini kwangu kutoa maelezo ya maeneo haya yenye migogoro na hatua inayoendelea, ili tuanze kufanya ziara kwa pamoja, kukutana mamlaka za mikoa na wilaya kwenye maeneo yote yenye migogoro, lakini kwenda zaidi mpaka vijijini, ikiwemo na eneo la Tarime ambalo jana wenye viti wameridhia kurudi madarakani kwa sababu serikali imeonyesha nia ya kukaa chini na kuzungumza kwa pamoja. Haya tutayafanya kila mahali ambako kuna migogoro. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, ili agizo la mawaziri kwenda Mbarali wanakwenda lini?
Wizara ipo na inasikia hili. Naposema sasa hivi maana yake watafute vyombo waende. Kesho jioni saa 2 tunakutana ofisini, nitapokea taarifa ya Tarime, tutapata taarifa ya Mbarali, lakini tutaendelea na kikao cha kujadili na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara popote walipo waondoke waende Mbarali, wakutane na mkuu wa mkoa, waende Mbarali, na wana vyombo vya usafiri watafika leo na kesho siku nzima. Saa 2 usiku tutakutana ofisini kwangu kesho.
Waheshimiwa wabunge, sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu na maagizo ambayo ameyatoa. Kwa hivyo tunataraji kwamba hao watu wataenda huko leo muda wowote, lakini taarifa Waziri Mkuu ataipata kesho usiku ya hicho kilichoko huko, kinachoendelea huko Mbarali. Sasa kwa sababu tuna changamoto nyingi nyingi zinajitokeza kwenye hii Wizara ya Maliasili na Utalii na hii migogoro. Ni vizuri tukifika mahali tuwe tunalimaliza moja, tunaelekea lingine na lingine. Sasa imeagizwa wizara ielekee Mbarali. Tunataraji itakapokuja itakuwa imetatua mgogoro wa Mbarali. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tuvute subira. Maelezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yako dhahiri kwamba mawaziri wameagizwa waelekee wapi? Mbarali. Na kesho usiku yeye atapata taarifa. Sasa kama kutatokea tena changamoto, Mheshimiwa mbunge bado yuko hapa, inshallah Mwenyezi Mungu amweke, tutazipata hizo taarifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa na tunaamini tutapata mrejesho kwa wakati unaostahili.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo.
Matiko.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa mujibu wa kanuni ya 76 kwa jambo lilotokea. Na Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maelekezo na maagizo ya Waziri Mkuu, lakini Mheshimiwa Spika, utakumbuka takriban kama wiki tatu hivi kwenye bunge lako tukufu alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa akatoa statement ambayo kwa kweli ilikuwa ni rigid statement ambayo ingekuwa inatekelezwa tungekuwa tunafika mbali. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa maelezo aliyotoa mbunge wa Mbarali, ina maana baada ya ile statement ya Waziri Mkuu ambayo ilikuwa na maelekezo makali zaidi, bado tunaona watendaji wanaendelea kukiuka. Kwa maana kilichotokea Mbarali ni baada ya yale maelekezo ya Waziri Mkuu. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka mwongozo wako, pamoja kwamba Waziri Mkuu ametoa hapa statement ambayo inaonyesha ukali na maelekezo makali zaidi na maelekezo ya mwanzo ambayo yalikuwa valid zaidi. Yani inaonekana Mheshimiwa Spika, hawa ambao wanapelekwa bado hawatatui hilo tatizo ambalo linaelekezwa. Kwa sababu kama ni maelekezo yameshatolewa several times au wanakaidi kwa makusudi. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Pamoja kwamba tunavumilia mpaka hiyo kesho. Wanaoteseka Tanzania sio Mbarali tu, ni Tanzania kote. Na ile statement aliyotoa Waziri Mkuu ni ya Tanzania kote. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo wako. Iweze bunge li take charge, iweze kuundwa something else. Kwa sababu tunaona serikali wanaelekezana bado wanakiuka. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu ambao serikali imeshakuja hapa inatoa maelezo mara kadhaa, lakini anajirudia rudia. Iundwe tume ya bunge ifuatilie hivi vitu viweze kuwa once and for all, ili Watanzania wasiteseke. Nakuomba sana Mheshimiwa Spika, nakuomba sana, sababu mwanamke kuvuliwa nguo na kuanza kupigwa na panga la moto is unbecoming kabisa. It's not human at all.
Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni ya 76 unaifahamu. Jambo gani unalotaka kujua kwa kutumia mwongozo ambalo haliruhusiwi ama linaruhusiwa ni lipi?
La waziri mkuu kutoa maelekezo yete atekelezeke. Kwenye bunge lako tukufu hili. Sasa ndio maana nikasema hiki kinachotokea, anakuja anatoa maelekezo kwenye bunge tukufu, lakini watendaji kwa serikalini hawatekelezi. That's what I'm.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Esther Matiko akiomba mwongozo wa Spika kwa maelekezo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Amejielekeza kwenye kanuni ya 76 akisema Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa hapa maelekezo siku ya Alhamis iliyopita ama ni ile nyingine kuhusu jambo hili ambalo limejitokeza tena na mbunge analizungumzia. Sasa kwa sababu amesimama Mheshimiwa Esther Matiko baada ya mimi kuwa nimetoa maelezo ya nini cha kufanyika kuhusu jambo ambalo alikuwa ameliomba Mheshimiwa Francis Mtega, inatupeleka kwenye kanuni ya 5. Na kanuni ya 5 ni kwamba mimi nikishatoa maelezo yanakuwa hayo ndiyo yaliyosimama. Kwa hiyo huwezi kuwa unayaombea mwongozo maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyatoa na mimi nimeeleza uamuzi wangu juu ya maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kwa sababu nimeshafanya maamuzi juu ya jambo hilo, haliwezi tena kurejea kwangu ili nifanye maamuzi. Lakini waheshimiwa wabunge, nadhani mmenisikia hapa. Ndio maana nilimuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu wanaenda huko lini? Tuipe serikali muda wa hizi siku mbili. Kwa kesho usiku inshallah jamani, sisi tutakuwepo. Jambo limeagizwa leo na tumeambiwa kesho usiku Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata mrejesho. Na baada ya kupata mrejesho kesho ni Ijumaa, wiki ijayo tutakuwepo hapa. Sasa msiwe na wasiwasi wala msiwe mnawaza kwamba kuna jambo pengine Waziri Mkuu analisema alafu hakuna mtu anafuatilia. Ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu maelekezo kama mlivyosema yalikuwa ni makali na yalikuwa ni mengi. Sasa serikali inavyoyafanyia kazi haiyumkiniki kwamba ndani ya saa 24 maelekezo aliyoyatoa Waziri Mkuu yote yale yatafanyiwa kazi. Kwa maana yake anafanyiwa kazi kwa utaratibu ambao serikali imejiwekea. Lakini linapokuja jambo mahususi kama hili kwetu, ndio hatua kama hizi tunaweza kuchukua. Tuwape muda wafanye kazi ndani ya hizi siku ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu amezisema, halafu tutapata mrejesho. Na msiwe na wasiwasi kuhusu nia ya bunge ya kusaidia serikali kutatua mgogoro huu. Bajeti ya mali asili na utalii iko mbele. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wala msipige sana makofi leo kwamba tume iundwe ifanye nini. Tunazo namna nyingi za kuiwajibisha serikali, tunazo namna nyingi za kuishauri serikali. Na hata wao wanapotupa haya majibu ni kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba bunge tunaweza kufanya jambo gani. Kwa hiyo tuwape nafasi walishughulikie hili, tutapata mrejesho. Asanteni sana.